Naam, tunaona Aunty Molly amemkimbia Harmonize na taarifa nilizopata ni kwamba mwanadada huyo mwenye asili ya South Africa yuko kule Afrika Kusini, amemwacha Harmonize huku akiendelea na maisha yake mengine. Lakini nimejaribu kufuatilia sababu kubwa iliyomfanya mpaka mwanadada huyo ghafla tu aweze kuondoka na kumwacha Harmonize na kwenda kukimbilia kwao South Africa. Je, sababu itakuwa ni nini? Lakini inasemekana kwamba kitu ambacho kimempelekea mpaka mwanadada huyo kuondoka na kuelekea kule South Africa ni kuhusiana na Harmonize kuwa katika mahusiano na mwanadada anaenda kwa jina la Sanchoka ama Sanchi, ambapo inaelezwa kwamba Sanchi yuko kwenye mahusiano ya siri na Harmonize, lakini sasa inasemekana kwamba penzi jipya la Harmonize na Sanchi ndiyo limepelekea mpaka mwanadada huyu kuamua kuondoka. Unajua siku zote bana, mapenzi ya kweli siku zote lazima kuwepo na wivu, kwa sababu kusipokuwa na wivu, hii inamaanisha kabisa kwamba bila wivu mambo yanakuwa ni shida kidogo, kwa sababu anayekupenda siku zote lazima aonyeshe wivu kwa sababu anakupenda. Sasa inaonekana wivu wa Aunty Molly unaonekana kuwa mkubwa sana, kwa sababu ukizingatia ni kwamba yeye ndio kwanza penzi lilikuwa linaanza kunoga, lakini kwa bahati mbaya tunaona ni kwamba ameamua kuachana na Harmonize. Lakini kingine ni kwamba tunaona hata kwenye show ya Harmonize aliweza kumtaja Sanchi kama mpenzi wake mpya na kumtaja kabisa kwamba sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Sanchi ambaye ni Mtanzania ambaye kiukweli ukimwangalia Mungu amembariki na amepata au sio bana, yani ni mwanadada ambaye kiukweli ameumbika kila idara. Sasa yawezekana hilo ndio sababu kubwa, na ndio maana tunaona hata pia picha za Harmonize za huyu mwanadada, nikimaanisha Harmonize amefuta picha zote za Aunty Molly, lakini pia tunaona kwa upande wa Aunty Molly naye pia ameonekana kufuta picha za Harmonize, huku kila mmoja anaonekana kumblock mwenzake. Sababu kubwa inaelezwa kwamba Sanchi ndiye ni sababu kubwa ya wawili hao kuweza kuachana, kwa sababu imeonekana hawezi kuvumilia kuona Sanchi akiwa karibu na Harmonize. Kwa hiyo kwa tetesi za kawaida ambazo nimezipata kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba huyu mwanadada Sanchi amerudi upya. Kumbuka alikuwa ameolewa, lakini sasa hivi tunaona ameamua kurudi upya na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini mahusiano yake na Harmonize inaonekana kuja kwa kasi sana, kwa sababu tunaona Harmonize baada ya kuachana na Kajala na kwenda kwa Posh Queen, tunaona mambo hayakuwa mazuri kama mashabiki walivyokuwa wanategemea. Lakini sasa ni kwamba Harmonize akawa amemleta Msauzi nyumbani kwake pale Konde Gang HQ. Sasa inaonekana kumbe Sanchi pamoja na Harmonize penzi lao linaonekana liko kwa siri sana, au sio bana? Na tunaona watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, mfano Juma Lokole na peji nyingine za udaku wanasema kwamba Sanchi ilikuwa ni kwa siri sana kutokana na mambo kutowekwa hadharani, lakini Harmonize ni kama huyu mwanadada wa South alikuwa tayari huba lilikuwa limekolea, kwa ni pika pakua, na ndio maana akamtoa kule South na kumleta Tanzania. Sasa Sanchi kutokana na yeye ni mbongo na yuko hapa Tanzania, kwa hiyo ni rahisi zaidi kuna kumcheki na kurudi nyumbani. Kumbe bwana, inasemekana kwamba kuna message ama simu zinavyokuwa zinapigwa, yule mwanadada alikuwa anazifahamu kwamba hizi ni simu ambazo ni mpenzi mpya wa Harmonize, kitendo ambacho kilimfanya mwanadada huyu aweze kukasirika na kuweza kuamua kuondoka. Amebeba mabegi yote na inasemekana kwamba ameondoka na funguo ya gari ya Harmonize, yani Defender, na kuondoka nayo South Africa, kitu ambacho kinaelezwa kwamba ni kutokana na uvumilivu umemshinda, au sio bana? Uvumilivu umemshinda lakini pia tunaona Harmonize alichanganyikiwa sana kuona mwanadada huyu ameondoka na gari ile na kutaka kuondoka, kitu ambacho Harmonize akashtuka na alishtuliwa na wana kwamba mwanadada huyu amechukua gari aina ya Defender na ni kama ameondoka nyumbani. Kwa hiyo Harmonize wakati anafanya show Tegeta, Akamtaja Sanchi katikati ya show. Maana yake ni kwamba tayari penzi lilikuwa limeiva. Kwa hiyo mwanadada huyo inaonekana ameshajua kabisa kwamba wazi Harmonize amesha move on na yuko na mwanamke mwingine, ilhali ye pia yupo ndani, kitu ambacho kilimfanya mwanadada huyo kuamua kufanya maamuzi ya kuondoka, au sio bana? Kwa hiyo tunaona sasa hivi ukifuatilia kwenye peji ya Instagram ya Harmonize tunaona amemblock, au sio? Mwanadada huyu huoni tena jina la Aunty Molly, lakini pia huoni au sio bana, picha za Harmonize katika peji ya Aunty Molly. Lakini pia ukiachilia mbali na hilo ni kwamba mwanadada huyu, au sio bana, amesema kwamba hana mahusiano yoyote na msanii wa aina yoyote Tanzania, kwa maana ya kwamba yeye yuko single na wala hana mahusiano na Harmonize, na amesisitiza. Kwa mfano jana ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu, alikuwa amewapa mashabiki nafasi ya kuuliza maswali ambayo wanahisi pengine wangeweza kupata majibu, au sio? Lakini katika ile maswali tunaona alizungumza kitu kimoja kwamba Harmonize ni mjomba wake, au sio bana? Ni mjomba wake, kwa hiyo inaonekana ni family friend ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi kwa wafahamu ni kwamba wawili hawa ni marafiki lakini hawana mahusiano yoyote. Kwa hiyo Harmonize ni kama mjomba. Kwa hiyo kama Harmonize ameitwa mjomba, maana yake ni kwamba inaonekana penzi hili halikuwa na baraka sana, lakini inaelezwa kwamba ameondoka. Lakini kuna swali lingine aliulizwa kwamba je, uko Tanzania ama umeondoka? Akasema bado yuko Tanzania. Kwa kama yuko Tanzania basi kuna sehemu yupo, lakini kwa taarifa ninazozipata ni kwamba hayupo Tanzania na ameondoka, yuko kule South Africa akiendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Harmonize nadhani hilo mtakuwa mmeelewa. Kwa hiyo sababu kubwa iliyomfanya mwanadada huyu kuondoka ni kutokana kuona kwamba thamani yake ni kama imepotea. Harmonize amemchukulia poa na kutoka na mwanamke mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwamba anataka kumharibia. Kwa hiyo akaona isiye kesi aweze kumove on na yote tisa kumi, akafuta picha zote, lakini vivyo hivyo Harmonize naye pia amefuta picha zote za mwanadada huyu wakiwa pamoja. Kwa namna moja ama nyingine, inaonekana hawa wawili hawa penzi limefikia mwisho kabisa, kwa maana ya kwamba hakuna alichosahau na Harmonize hakuna alichosahau kwa binti. Kwa hiyo kila mtu ameshinda mechi zake, au sio bana? Na Harmonize sasa hivi anatamba na kidedea ngoma ambayo inaonekana kupendwa na vijana, au sio, ama generation ya sasa hivi, lakini pia tunaona anazidi kushika namba katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. We kama shabiki na mfuatiliaji wa habari hapa Mkubwa Media, una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.